Ni kwa imani tunaonyana,
It's by faith we exalt each other.
ndio hata una afya yote, unakufanikiwa kote, lakini tunaonyana ukitaka mema na kufanikiwa kudumu ndani mwako, mtumikie Mungu.
That's why you are healthy, you have all prospered. But we exhort each other that you want good and prosperous to be good. You have to,
Tunapomtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na shukurani, baraka ziko, kuona mema kuko.
when you serve God with a joyful heart and thanksgiving, blessings are there and goodness is there.
Na unapotenda dhambi, saa hii umzima, una afya, unakufanikiwa, hakuna uharibifu maishani mwako, lakini kwa imani tunaamini uharibifu huko kwa mtenda dhambi.
And when you sin, now you are okay, you are healthy, you are prosperous, there is no destruction in your life. But by faith, destruction is coming for the one who sins.
Msiamini mamoja,
Don't just believe on one thing.
kwa vile uko salama,
Because you're safe,
vile unavyokaa chini na kutarajia kuona mema, maana nimetenda mema pale, nimetoa zaka pale, watarajia kuona kufanikiwa pale, kufanikiwa.
as you sit down and expect to get good, I have given out alms, you want to see prosperity in there.
Hivyo hivyo ukitenda dhambi, tarajia dhiki pale na dhiki pale na dhiki pale.
The same way when you sin, expect tribulations by faith.
Kwa imani ni kila kitu ni kwa imani.
Everything is by faith.
Msiamini mamoja tu mema peke yake.
Don't just believe on one thing.
Maana kwa imani Nuhu alionywa na Mungu, akaambiwa unda safina upate kuokoa nyumba yako.
Because by faith Noah was warned by God and was told to make an ark so that you save your house.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Wakati huo jua la waka,
By then it was so sunny and there was no cloud.
hata hakuna dalili la wingu. Vile vile ambavyo wewe nayo jua la waka kwako, hata hakuna dalili ya mfupa kuuma, viungo viko salama na unavipeleka dhambini.
The way you are so sunny in your side, there is nothing like any bony pains and all your limbs are okay, and you are taking them to sin, and the sun is just shining.
Jua la waka zuri kabisa. Hivyo hivyo naye Nuhu naye jua la waka kabisa, hata hakuna dalili la wingu.
Just as the same way Noah, it was so sunny, and there was no sign of any clouds, and was told to make an ark because the floods will come to save your home.
Akaambiwa unda safina, maana gharika itakuja, uokoe nyumba yako. Kwa imani Nuhu akaunda safina kwa imani.
By faith, and Noah made the ark. By faith.
Wakati huo ni jua kali kabisa, hata hakuna dalili ya mvua kabisa.
By then it was so sunny, and there was no sign of any rain.
Wengine wakasema,
And the people was,
Nuhu wewe una wazimu nini?
"Noah, you're just lying to us.
Mvua itoke wapi?
Where will the rain come from?"
Lakini yeye kwa imani, kwa vile alivyomcha Mungu, akaamini vile Mungu amesema, kweli kutakuwa na gharika.
But him by faith, because he trusted in God, he believed what God told him, there will be a flood.
Yeye akaunda safina, yeye akaingia na watu wake na nini na kila mtu.
And he made an ark and went in together with his people, and people refused.
Watu wakakataa, wao hawakuamini Mungu.
They did not believe in God.
Hivyo hivyo tunapoonyana na kufundishana ni kwa imani.
The same way, when we exhort each other and teach each other, it's by faith.
Tusomee
Read for us.
Waebrania 11 mstari wa 7.